Wananchi wameshine, Simba wameumia. Ila mimi niwache na neno moja. Tanzania mpira wetu umekuwa. Sasa ni wajibu wetu sisi wachambuzi na washabiki pia wa mpira kuupenda mpira kuliko timu. Wachambuzi tunapokuwa tunakaa chini tangia mwanzoni mwa msimu tunazungumza hii timu ina mapungufu makubwa, hii timu inapoa ya hapa, viongozi wanafanya hichi na hichi. Ni rahisi sana mashabiki wengi sana kutujia juu na kutupinga, kwa sababu wengi wao inawezekana vision ya kuiona miezi mitatu minne ya baadaye, hiyo vision ikawa haipo, and then baadaye yanakuja kutokea matatizo makubwa, ndo nao wanakuja kureact. Muda ule ingekuwa ni sahihi zaidi kupiga kelele ili watu wa fix makosa, lakini kitendo cha wale viongozi kuwa na backup kubwa ya mashabiki ambao wanawatetea kinawaduaza. Mwisho wa siku Simba amekuwa anakosa ubingwa back to back. I think Simba kwa sasa wanataka kufanya usajili wa wachezaji wengi sana, wengi wao ni damu changa, lakini Simba ya leo akiletwa Ronaldo, akiletwa Mbappe, akaletwa Haaland, akaletwa KDB, akaletwa Bruno Fernandes, Simba itaendelea kustruggle kwa viongozi hao waliokuwepo. I'm telling you, kwa sababu si kila mchezaji mzuri ana sifa ya kucheza Simba. Hilo kwanza watu walijue. Simba lazima wajue identity yao. Pira biliani, pira biliani, tafuta wachezaji watakao kuja kufit in kwenye pira biliani, sio unakwenda kumchukua top scorer wa ligi fulani kisa amefunga mabao mengi pasipo kujua kama atafit in kwenye pira biliani. That's too bad. Lazima ujue mchezaji fulani na msajili atakuja kufit in kwenye mfumo wangu mimi. Inawezekana hana jina kubwa, lakini exactly atakuja kufit in kwa ninachokicheza mimi. Kwa mfano, kipindi kile ni pira biliani, unaenda kumsajili Rally Bwalya, exactly ni mchezaji ambaye anaingia kwenye pira biliani. Lakini this time around viongozi waliokuwepo wamepoteza vision na Simba ya baadaye. Ndio maana nakwambia hao wachezaji wanaokuja Simba huko wanakotoka ni wazuri, ila wakifika Simba kwa sababu hawajafanyiwa scouting nzuri kwamba watakuja kufit kwa anachokicheza Simba, wanafeli. So mimi nitaripoti habari zote za usajili. By the way, tumejipanga sana katika hili dirisha kuhakikisha kwamba tuna break, tutajitahidi sana sana, lakini kimsingi mimi hata Simba wasajili vipi kama viongozi ni wale wale. Sikia tetesi jambo wanaitaka timu, Bakhresa wanaitaka timu, ni tetesi kama tetesi nyingine. I think kuna watu wengi sana ambao wanaitaka Simba, lakini anyway, guys, mimi niwatakie tu usiku mwema kushuhudia mambo mengi sana, na wewe ni mtu wa karibu sana wa Simba na umekuwa unafuatilia pia habari nyingi sana za Simba pia. Guys, huyu ni producer pia wa kipindi cha Jana na Leo cha kina Baba Levo. Lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Umewahi pia kufanya kazi Simba eh?
Yeah.
Ulifanya kazi kama nani?
Nilikuwa upande wa digital.
Ulikuwa upande wa digital Simba.
Yeah.
Kwa hiyo unaijua vizuri Simba.
Kwa namna moja au nyingine naifahamu ndio Simba.
Issue ya Inonga unaizungumziaje? Kwa sababu unamjua in and out Henock Inonga na umekuwa unaona kinachoendelea baada ya AFCON.
Ukweli unajua tukio ambayo amefanya leo Inonga, nadhani mashabiki wengi ambao wameangalia mpira wameliona. Na ukifuatilia pia hata kwenye page yangu ya Sika hapo ni kwamba watu wengi wamecomment, yani wamekuwa wamechukizwa na tukio ambalo amelifanya, na wengi wameamini kwamba Inonga kauza mechi au
Kajivunja.
kajivunja, si ndio, kajiumiza. Kwa hiyo ukiona watu zaidi ya 10, yani katika watu 15, watu 13 wakasema kajivunja au kajiumiza, basi imewachukiza watu wengi na watu wengi wameumia kuhusiana na hicho kitendo.
Okay. Unaiona wapi Simba yako ambayo imekuwa ina struggle sasa ni msimu wa tatu bila kombe? Wamefeli msimu huu kwenye Mapinduzi, wamefeli ligi kuu, wamefeli FA, wamefeli CAF Champions League. Unaizungumziaje Simba yako?
Yaani kwa ushauri ambao upo ni kwamba viongozi wakubali kwamba wamekosea, na viongozi watakiwa wajitafakari na waone jinsi gani wao kama viongozi. Unajua timu inapozingua viongozi ndio wanaotajwa, si ndio? Kwa hiyo viongozi watakiwa wawe na uchungu, waone jinsi gani wataitoa timu hapa ilipo na kuipeleka sehemu ambayo mashabiki wengi na yani itafurahisha, si ndio?
Okay.
Kwa sababu ukubwa wa viongozi katika timu ni mafanikio, sio maneno. Kwa hiyo kwa msimu huu hapa Simba naweza kusema ni msimu ambao tumefeli sana katika vitu vingi.
Okay.
Tumeleta record nyingi mbaya, tumefungwa kama goli 5, lakini mbaya zaidi tumepigwa back to back, tumepigwa 5 na leo tumekuja kufungwa tena goli 2. Kwa hiyo viongozi watakiwa wajitafakari, na isitoshe ni kwamba ndani ya mechi 4, katika mechi 4 muhimu za timu zote yani mechi 3 tumepoteza na mechi moja tumetoka draw. Kwa hiyo ni mbaya kwa timu ambayo ina viongozi kama wale pale.
Unaiona vipi Yanga, mpinzani wako mkubwa?
Yanga bwana, Yanga wanapambana, wanacheza vizuri, wana timu. Kwa hiyo kiukweli unapokuwa mtu wa mpira lazima sometimes ukubali kumsifia hata mshindani wako ili na wewe ujifunze kwa ajili ya kufanya vizuri baadaye. Kwa hiyo Yanga wako vizuri, wana timu nzuri, wana wachezaji wengi ambao wanapambana, wanajituma, na yani kwa mchezaji mmoja mmoja unaona mchezaji anapambana na fight kwa ajili ya kuipatia timu matokeo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi wa Simba wanatamani kuwa nacho kwenye timu yao.
Bana, huyo ni Sika, shabiki mkubwa sana wa Simba, amewahi pia kufanya kazi Simba kwenye kitengo cha digital, lakini pia ni producer wa kipindi cha Jana na Leo hapa Wasafi. Unaweza kumcheki Instagram ukiandika Sika underscore, yeah, S E E K E
Yeah, S E E K E R.
R, Sika, yeah, underscore.
Yeah.
Yeah, ana page kubwa, so unaweza kuwa unapata pia habari. So guys, mechi imemalizika.